Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kheri na shari wakati mwingine ni mapokeo tu, hata ndani ya kinyesi kinapatikana mbolea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz, ni siku nyingine tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo Ramadhani Quiz imeibukia huku katika maeneo ya Mbagala Kichemchemi, Dar es Salaam, Tanzania. Kama kawaida, nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika mitaa hii hapa. Swali langu leo linasema hivi: ibada ya funga ambayo tuko nayo kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ipi? Hilo ndio swali ambalo nitawauliza wale ambao nitabahatika kukutana nao. Nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga, mimi naitwa mwana wa Maalim Mashi, nifuate. Hivi ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ipi?
Sijakuelewa bado.
Ibada ya funga, au umefunga?
Mm.
Kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa gani?
Ah, mimi si mtaalamu sana bwana.
Eh?
Sijaingia huko kwenye elimu sana.
Ah, sana. Wewe tuje kwa dada hapa kama utatusaidia. Dadangu. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Zuhura binti Sultani.
Zuhura, umefunga?
Yeah.
Ndio unahusika na ofisi hapa?
Hapana, mimi nipo tu hapa nauza hizo hapo nazi.
Unauza nazi. Nazi bei gani?
Nazi kuna 800 na 1000.
Soma koroma.
Hapana, ni nazi.
Okay, eti ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'ani imefaradhishwa kwa watu wenye sifa gani?
Ibada ya funga imefaradhishwa kwa watu wenye akili timamu. Mwanza kunicheka, naanza kuogopa. Wenye akili timamu ambao wasio wagonjwa, Waislamu, wakazi wa mji, maanake ambao hawapo safarini, maana kuna safari zingine unaweza ukasafiri ukashindwa kufunga.
Mashallah dada, wewe mjanja unajua sana, lakini mimi nilijua utajibu hivyo, ndio maana nikasema kwa mujibu wa Qur'an. Mshafahamu? Kwa mujibu wa Qur'an kuna sifa moja ndio imetajwa, wale ambao wamefaradhishiwa hiyo funga ni watu wenye sifa gani?
Kwa kweli hapo kakaangu, kama nitakuongopea kidogo imenipotea.
Ila hongera, umejitahidi sana. Hiyo kweli kwenye mahadithi za Mtume maelezo anasema hivyo, mwenye akili timamu, aliyokuwa baleghe, ambaye sio msafiri, mkazi wa mji, katika maelezo au mengine. Lakini kwenye Qur'an imetajwa kwa sifa moja tu, wale wenye sifa ya walioamini.
Allahu akbar.
Ya ayyuhalladhina amanu.
Amanu kama kutiba alaikum siyam kama.
Kwa hiyo ndio jibu. Shukrani sana kwa kujaribu. Brother, umesikia jibu hilo? Asante sana. Mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa? Naomba uniambie ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa gani?
Wenye sifa gani? Kufaradhisha kwa ibada ya funga ya somo Ramadhani kuanzia miaka 7 na kuendelea.
Asante kwa kujaribu. Sheikh Sultan, naomba uniambie bwana, ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa gani?
Kwa watu wenye sifa ya dini ya Kiislamu.
Umejaribu kidogo. Asalamu alaykum.
Salam.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Atwabi.
Abdu, umefunga?
Atwabi.
Atwabi. Jina zuri sana mashallah. Yaani jina tu ushaingia peponi, bado matendo tu. Umefunga?
Ndio.
Niambie ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa gani?
Kwa watu wenye sifa gani? Kwa Muislamu aliyokuwa mzima, mwenye akili timamu.
Umejitahidi umejibu kwa mujibu wa Mtume, lakini nataka kwa mujibu wa Qur'ani.
Amina fahamu hivyo.
Asante kwa kujaribu. Mimi ngoja niwape elimu bwana. Au brother anaweza kutujibia pale. Ngoja anaweza kapa majibu huyo hapo. Bro, asalamu alaykum.
Salamu kwema.
Hali yako bwana?
Safi safi.
Mzima?
Wa afya.
Unaitwa nani Sheikh?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Somo vipi napanda?
Eh.
Naomba niambie Sheikh Abdul Karim, ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ipi?
Waislamu walioamini.
Kwa watu?
Waislamu walioamini.
Asante sana kwa wale ambao wameamini.
Ndio.
Hili ndio jibu sahihi. Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kwa hiyo wale ambao wameamini, wenye sifa ya kuamini.
Ndio.
Asante sana bro, amepata, na kama kawaida tunasema mtu akipata tunampa zawadi yake bwana. Bro, hii zawadi yako bwana. Neno lako kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Ni kwamba tusome dini yetu kwa sababu ndo maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposhukiwa na yule malaika akaambiwa asome.
Asante sana.
Yeah.
Shukran sana.
Sheikh Abdul Karim amepiga mwingi. Kuna shekhe wangu mwingine huyu hapa. Shekhe, habibi. Asalamu alaykum ndugu yangu.
Salamu.
Hali yako bwana?
Kwema.
Mimi naitwa Mashi, natoka Kishki TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuberi.
Sheikh Zuberi, vipi somo ipo?
Ipo shehe.
Naomba niambie, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ipi?
Hiyo shehe wangu, wenye sifa ya afya njema na shehe wangu mtihani. Allahu Akbar.
Asante kwa kujaribu bwana. Mimi nakupa nakusaidia jibu bwana.
Ndio.
Kwa watu walioamini. Naomba niambie ibada ambayo umefunga imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ipi? Kwa mujibu wa Qur'an, ibada ya funga imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ipi?
Waliokuwa na akili timamu, alifika umri wa kubarehe.
Hiyo ni kwa mujibu wa ufafanuzi wa hadithi za Mtume. Lakini kwa mujibu wa Qur'an ndo kuna sifa imetajwa.
Naam.
Wenye sifa gani ndo wamefaradhishiwa funga?
Au sijajua vizuri sana.
Kwa mujibu wa Qur'an, ibada ya funga imefaradhishwa kwetu kwa watu wenye sifa ipi?
Wenye sifa ya Uislamu.
Unaniuliza unaniambia?
Waislamu, imefaradhishwa kwa Waislamu wenye afya njema.
Imefaradhishwa kwa Waislamu eh?
Yeah.
Kwa ile aya inasema ya ayyuhal muslimun kutiba alaykumus siyam, sio?
Yeah.
Ile aya inasema ya ayyuhal muslimun.
Hapana.
Bana, ibada ya funga imefaradhishwa kwa watu wenye sifa ya imani, walioamini, wenye sifa ya kuamini. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Kwa Qur'an funga imefaradhishwa kwa wale ambao wana sifa ya kuamini kwa mujibu wa Qur'an. Majibu yenu ni sahihi kwamba watu wenye akili timamu ni sahihi kabisa, lakini hii ni katika maelezo ya hadithi. Sawa eh?
Any challenge.
Asante sana. Ndio hiyo mzee baba kwa leo. Mugela, vipi somo inapanda? Muhogo unauzaje habibi?
Alhamdulillah inapanda. Fungu buku na kuendelea.
Unaiva lakini?
Yaani mongonyo mongonyo. Maji kisoda, kuni karatasi.
Kweli?
Yaani ukizidisha hapo inakuwa huji.
Asante sana. Mogela, mimi nakuuliza swali rahisi. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu, sawa?
Naam.
Bila shaka wewe umefunga na umeniambia umefunga, si ndio?
Naam, nimefunga.
Naomba uniambie ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwetu kwa watu wenye sifa gani?
Funga imefaradhishwa kwetu. Kwanza nafikiri sifa moja kwa Muislamu mwenye akili zake timamu.
Sifa moja tu.
Muislamu alikuwa na akili zake timamu.
Umejibu vizuri sana, lakini nataka kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwetu, ibada ya funga imefaradhishwa kwetu sisi kwa watu wenye sifa gani? Kwa mujibu wa Qur'an.
Shehe wangu saumu kali kidogo. Naona kama akili imeluzi hivi. Saumu kali, lakini nafikiri kwa mujibu wa Qur'ani funga imefaradhishwa kwetu. Shehe wangu hapo kidogo mtihani.
Kwa watu walioamini.
Naamini kwa watu walioamini, kwa kutokana na nini? Ni kwa wale Waislamu, wale Waislamu ndo walioamini dini.
Au zakawa Muislamu akawa hujaamini.
Kwa hiyo jibu kamili kwa wale walioamini.
Kwa wale wenye sifa ya imani. Ndio maana Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Mungu hajasema ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu wamefaradhishwa kwenu funga, hapana.
Sahihi, kwa wale walioamini.
Kasema ya ayyuhalladhina amanu, wale walioamini. Chukua hiyo.
Sahihi kabisa.
Asante sana.
Nashukuru shehe wangu.
Mwamba kweli kweli. Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Safi.
Unaitwa nani bwana?
Nurdini Juma.
Umefunga?
Eh.
Naomba niambie ibada ya funga imefaradhishwa kwa watu wenye sifa gani?
Aya, ibada imefungwa imefaradhishwa kwa watu wacha Mungu. Kama isemavyo Qur'an tukufu kwamba fungeni kama wacha Mungu waja waliopita, wacha Mungu waliopita. Japo sijajua kiundani yani.
Wacha Mungu, hiyo ndio lengo sasa. Yaani lengo la kufunga tufikie huko kwenye ucha Mungu. Nataka wale watu wenye sifa gani ndio matakiwa wafunge ili wafike huko kwenye ucha Mungu.
Tuseme ni Waislamu.
Asante kwa kujaribu bwana. Ni Waislamu lakini walioamini, watu wenye sifa ya imani.
Hilo ndio jibu sahihi.
Okay.
Asante sana.
Asante.
Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, hali yako?
Alhamdulillah, kwema.
Heri, unaitwa nani bro?
Omar bin Abdulaziz.
Omar bin Abdul Aziz, yani jina tu ushaingia peponi. Bado matendo tu.
Amina. Amina.
Saumu inapanda?
Inapanda shehe wangu.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Naomba uniambie ibada ambayo umefunga, hii ibada ya funga kwa mujibu wa Qur'an imefaradhishwa kwetu kama ilivyofaradhishwa kwa nyumati zilizopita kwa watu wenye sifa gani?
Kwanza wenye akili timamu.
Kwa mujibu wa Qur'an nataka. Imefaradhishwa kwetu kama ilivyofaradhishwa katika nyumati zilizopita kwa watu wenye sifa gani? Kwa mujibu wa Qur'an, sifa ipi?
Kwa watu wenye sifa kuamini Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Hilo ndio jibu bwana.
Asante sana.
Unamjua Omar bin Abdul Aziz?
Namjua.
Kweli?
Yeah.
Moja kati ya sifa yake uliosikia ni ipi?
Masahaba Mtume.
Huyo. Haya, huyo nadhani alitokea baada ya maswahaba.
Katika wachujaji wa hadithi za Mtume.
Huyo bwana alikuwa katika watu ambao waliwahi kuongoza pia katika khilafa za Kiislamu na alikuwa muadilifu mno. Moja katika sifa yake kubwa aliyotajwa nayo Omar bin Abdul Aziz, alikuwa ni muadilifu sana katika uongozi wake.
Naam.
Kwa hiyo ningeshangaa kwa jina lako kama lake alafu akose hili swali. Zawadi yako hapa brother. Neno lako Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Inshallah, amina. Nawakumbusha tutuwe na imani ya dini katika kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na tuepukane na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana bro.
Amina rabbil alamin.
Mpaka hapa nimefika tamati katika Ramadhani Quiz siku hii ya leo, na leo nilikuwa hapa katika mitaa hii ya Kichemchem, Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Swali langu ni kama liliwaumiza vichwa sana watu wengi, lakini nami nililibana swali langu kwa sababu haya majibu ambayo baadhi ya watu wameyatoa niliyatarajia. Unafahamu funga wale ambao wanajibikiwa kufunga ni watu wenye akili timamu sawa, ni watu waliokuwa baligh sawa, ni watu ambao wana afya njema sawa, lakini kwa nataka kwa mujibu wa Qur'an. Nikisema swali kwa mujibu wa Qur'an na kusudia kama katika aya ilivyokuja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, kwa maana wale wenye sifa ya kuamini ndio wamefaradhishiwa funga kwa mujibu wa Qur'an. Ingawaje pia waliosema kwamba mwenye akili timamu ni sahihi, lakini hii si kwa mujibu wa Qur'an. Nyuma ya kamera alikuwa Mari Salum Nyanga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Naitwa Mwana Mali Mashi, asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.